Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde. Wache maneno mengi, hasa ile mtu anaitwa Mnara. Ache maneno mengi, ache propaganda nyingi ya kwamba tukutane uwanjani.
Lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8.
Mwananchi kabisa, mwananchi yeye, mwananchi huko huko Jangwani kwenye vyura wengi, lakini bwana Kuchele wa Makonde wa Kusini anavyojua mimi bwana aweze wakamwacha Yanga. Tukisema kwa hivyo nasema kwa nini? Sababu kwamba kwenye ligi anayeongoza anajulikana baba nani, kiongozi wa familia. Sasa kwa ndugu zetu kwamba wakipata pointi zao tatu zinakuwa muhimu zaidi, au ndugu zetu kwa upande wa pili waone tunawafanyia kitu kibaya, lakini bwana Ndanda leo wanashinda. Hao ndio ndugu zetu. Kuwa maji ya moto sasa tutaona vipi chura ataingia kwenye maji ya moto? Ni vizuri kiingia kwenye maji ya moto basi ana chakula cha Wachina.
Jamaa akaniambia bwana pale Yanga leo itashinda goli 2 na ameonyesha kabisa vidole viwili kwamba bwana leo jamaa watashinda 2 wananchi hiyo.
Mimi nasema vipi? Bwana huyu bwana leo anapigwa yeye misumari miwili kama alivyoionyesha. Kasema mwenyewe akikoswa mbili anapata ngapi? Moja. Ila mimi nitamwombea kidogo kwa ndugu zetu wa Suluhu. Itakuwa vizuri, lakini kashaji mwenyewe kashajiambia kabisa anapigwa misumari miwili, akikosekana anapigwa moja.
Nani akufungwa eh? Aenda nasema kalie mbili. Ndanda leo mbili zinamuhusu. Nafasi ya pili lazima nikamate siku ya leo.
Jamaa
Azam nafasi ya tatu, Yanga nafasi ya pili. Ndanda aweza kanizuia. Japo ni mpira una dakika 90, ila lazima akae leo.
unamsikia jamaa matambo yake bwana mwananchi huyo bwana.
Huyo ni mwananchi, atabaki kuwa mwananchi. Lakini kelele za chura hazimfanyi tembo kunywa maji. Umenifahamu? Kwa hiyo hawa ni chura, Ndanda leo ni tembo. Sasa atamzuia vipi tembo? Kata anapigwa mkonga mmoja tu anakufa mbele. Yaani hawa leo wanakufa mbele yani kwa ufupi.
Kitu gani ambacho kinakupa kujiamini kwa kiwango cha juu sana kwamba leo Ndanda mnashinda?
Ila anapenda Ndanda leo ashinde. Mimi ni Simba Sports Club. Umenifahamu? Lakini nafanya process hizo nipate kadi yangu niwe mwanachama halali, na siku yoyote tawalika waandishi wa habari vile vile mje kuzindua tawi letu. Nipo na jamangu atahamia tu.
Yaani mimi ni amesiwa ni.
Kidogo unaambiwa mpira ni kujiandaa siku zote. Sasa mimi simaanishi kwamba watu wametoka mbali, wamepanda basi, wamekuja mpaka hapa. Umenifahamu? Alafu wakao umekubali kirahisi rahisi wafungwe. Itakuwa vigumu sana. Hata wewe blaza utoke kweli nyumbani unasema unaenda kutafuta hela, afu sehemu unakaa hakuna chochote kweli. Inabidi kidogo nyumbani warudi hata kidogo na chungwa, una embe, japokuwa chakula umekosa, japo ni tunda. Kwa ndo leo jamaa zetu yani watafosi, watafanya, watafanya.
Hawa hapa hawa unavyoniona hapa. Ina kozi hapa. Wanajua shughuli yangu. Nikishinda leo wanakimbiaga. Shughuli yangu na balaa hapa.
Ila je, akifungwa anakimbia ndani na simu anazima.
Wanifahamu. Sikimbiaji.
Kama vile Haji Manara. Haji Manara naye akifungwaga bwana huaga nazima simu.
Hawa hapa jinsi walivyo. Hawa na Haji Manara kama bao huyu mmoja. Wakifungwa tu maneno mengi, wakifungwa wanakula nduki, simu zinazimwa.
Sio kweli.
Mimi hata ningepigwa golizi sinaga shida kuzima simu na majamaa zangu na wafuata story kama kawaida.
Sio kweli.
Akifungwa yeye hapa aonekanage hapa wiki mbili.
Malalamiko anakuaga mengi sana kwamba Simba mnapokuwa mnafungwa msemaji wenu Haji Manara anazima simu hivi, anaambia maana titia kabisa.
Hapana. Mimi hilo naweza nikamkanushia kiongozi wetu, sababu hizo ni skendo za kawaida. Hata leo unaweza ukala bamia ukatoka nje na stiki unasema umekula nyama, hakuna anayekuona. Ila unamkuta mtu kama mheshimiwa kama vile akipigiwa simu labda anawapokelea au yupo kwenye kazi zake. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana labda mtu kupokelewa simu, kwa hiyo anavumisha uvumi mrefu sana mpaka kufikia hapo, na sio mara moja tu. Kwa hiyo ndugu zetu hawa kutupa kashfa mbaya sio kwamba hawajaanza leo wala jana. Umenifahamu? Toka enzi ya enzi. Kwa hiyo tunachukulia bado ndugu zetu, watani zetu, hawana maneno. Sina muona huyu hana shida.
Ndo kazi zao hao. Mambo hayo sisi tunajua, anatafuta hivi kama anatafuta bwana sijui. Ila mimi baba sitaki twende kwenye mpira, wewe kawaida yake hiyo. Goli mmoja tumewapiga hapo. Cha kwanza nani raundi ya kwanza, oh amchomoki. Tukasema fresh. Sisi hatuongeagi mdomoni, mpira uwanjani. Tumeingia, wamepiga cha kwanza cha pili dakika hizi. Hiyo dakika 2 na sekunde 35. Vyuma viwili vimerudi.
Umepigwa chuma cha kwanza, chuma cha pili, Umesema ngoja tulia.
Umetugonga chuma, yaani umetupiga chuma cha kwanza na cha pili mfululizo kwa kurudishia na yeye faster faster kama tunamwaga maji.
Na vyote mfululizo. Sasa basi, kwa hiyo lakini kwamba jua ndo sikiliza. Siku zote wanasema flow ya kwanza ya kwanza tu. Sawa? Lakini nyingine tu lambisho. Kwa hiyo bwana wewe ile flow ya kwanza ndo flow. Wewe lambisho ya kawaida.
Yaani hawa wao wanajua tu kuzuia hawawezi. Wanajua kutoa tu, kuzuia hawawezi.
Mwisho kidogo. Inasemekana Ndanda bwana wamekuja wamejipanga kweli kule, kwa sababu nasikia unajua kule Kuchere kule wazee wako wengi, kukanyaga nyungu kwingi sana. Kwa hiyo yani jamaa nasikia wamekuja wamejipanga sana, yani leo mambo yatakuwa ni moto pale uwanjani.
Unaambiwa mtu yeyote ambaye unaotoka nyumbani lazima uage. Umenifahamu eh? Endapo mtu ukitoka nyumbani lazima uage unapoelekea wapi. Sasa kusaidiwa labda kwa kuelekezwa kwamba nendeni salama, hizo ni dua za kawaida. Kwa hiyo ndugu zetu watakuwa wamepewa dua, mpaka nikakwambia kama unakumbuka kama mara ya kwanza nikakwambia mtu huwezi kutoka nyumbani bila ya kuaga. Umenifahamu? Aga nyumbani, kwa ameambiwa bwana jamani safirini salama. Kwa hiyo watu wanategemea ushindi.
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde. Wache maneno mengi, hasa ile mtu anaitwa Mnara. Ache maneno mengi, ache propaganda nyingi ya kwamba tukutane uwanjani.
Lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8.